Nikukumbushe kidogo, dhambi tafsiri yake ndogo tu ni kukosea shabaha, missing the mark. Maana yake unapaswa ulenge hapa, lakini unalenga huku. Halafu mbaya zaidi ni kwamba hakuna anayekosea shabaha asiyejua. Yaani hakuna mtu anatokea anasema ya kwamba nimejikuta chumba namba 202 nalala na mke wa mtu sikuwa na taarifa. Ah, jamani mamdogo, kivipi? Maana yake ni kwamba kila anatenda dhambi kuna mkakati. Na ndio maana wanasema dhambi ni uasi dhidi ya sheria. Sheria inasema hivi, lakini mtu anaamua atenda hivi tena kwa makusudi wakati mwingine. Na mimi naomba niwaambie jioni ya leo, wakati mwingine wana afadhali sana wanaotenda dhambi za wazi na kanisa linawasaidia na linawashughulikia na mwisho wanaendelea kwenye ushirika na baadaye wanarudishwa, wamefanya toba, wamefanya maungamo. Inasikia leta ya huzuni, maana ameonekana ni kweli ni mjamzito, watu wote wana ushuhuda ya kwamba huyu amepata mimba, na watu wanauliza jamani, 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 kuna ambaye haelewi ya kwamba huyu binti hajaolewa lakini ana mimba. Nasema wakati mwingine ni afadhali dhambi za namna hiyo, maana watu watasaidiwa. Lakini vipi dhambi za siri ambazo hakuna mwanadamu anayejua? Vipi? Itakuwaje siku ya hukumu? Tutasimamaje mbele ya kiti cha Mungu? Hukumu itakapotolewa na wale tuliodhaniwa ni wasafi ikagundulika ni wachafu.